Na Roho wa Mungu, na Roho wa Mungu akapewa ile kazi. Kwa hivyo baadaye kukaja miaka ya shibe, watu wakanunua chakula, wakala wakashiba. Baada ya miaka 7 ya shibe kukaja miaka 7 ya njaa. Miaka 7 ya njaa. Ile miaka 7 ya njaa ilipokuja, miaka 7 ya shibe ilipokuja, wakawa sasa wako na mahali pa kwenda kununua chakula. Bwana Yesu asifiwe. Na kule Kanaani kwa akina Yusufu, kule alikuwa ametoka, pia ndugu zake walikuwa wametumwa na baba yao, wakatumwa waende wanunue chakula. Kwa hivyo wakaenda wakanunua chakula mara ya kwanza, mara ya pili, kwa sababu Yusufu aliwatambua. Nataka ujue ni yeye, wao ndio walimuuza, lakini miaka mingi hawakumbuki kama ni yeye. Amebadilika kwa sababu amekaa maisha mazuri, amebadilika kwa sababu hana taabu, hana shida, amekaa vizuri, ametengenezwa akakaa vizuri. Mwishowe sasa akaongea na Farao, wale ndugu zake wakaletwa pale, wakapewa eneo la kukaa lilokuwa linaitwa Gosheni. Sema Gosheni. Gosheni ni eneo lililokuwa na chakula, eneo lililokuwa na nyasi ya ng'ombe zao, lilikuwa na chemichemi za maji. Wakakaa pale. Walipokaa pale wakiwa wanalisha mifugo yao, yule Farao ambao alikuwa amewalete pale na ile kizazi cha Yusufu wote wakafa, ndugu zake wakabaki pale. Ikawa wale ndugu zake walibaki pale wakaendelea na maisha, lakini maandiko inasema kukainuka Farao ambao hakumtambua Yusufu. Hakuwa anajua Yusufu alikuwa nani, hata hakuwa anamjua, hakuwa na taarifa. Baadaye akawa anawatesa Wayahudi, akaanza kuwatesa, akaanza kuwatesa, akatoa sheria ya kwamba watoto wa kiume wakizaliwa, wale wazalishaji wawaue wakati wanazaliwa. Maandiko inasema wale wazalishaji wakawa wako na hofu ya Mungu, hawakuua. Baadaye wakawaachilia. Walipoulizwa kwa nini hamkuua watoto wa Israeli, wakasema kwa sababu wake Wayahudi hawako kama sisi, huwa wanajifungua kabla hata mzalishaji hajafika. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na hofu na Mungu, na Biblia inasema Mungu akawabariki kwa sababu ya lile jambo. Lakini nataka ujue huyu Farao yeye akatafuta mbinu yake ingine. Ile ilikuwa mbinu ya vita vya akili, akatafuta ingine. Vita alivyovipanga ni kwamba awaanze kutumikishwa. Kwa hivyo wakaanza kutumikishwa, wakaanza kutumikishwa. Kutumikishwa ni nini? Wanatengeneza matofali. Kila mtu anatengeneza kuota ya matofali. Mbeleni walikuwa wanapewa nyasi, lakini vile waliendelea kuongezeka, kuzaa na kuongezeka, na Wayahudi walikuwa na nguvu. Biblia inasema huyu Farao akasema, hata ile kuota sasa, ile nyasi wasipewe, wao wanaenda wanajitafutia hizo matili za kutengeneza matofali, na wanakuja bado wanatengeneza ile kuota. Ikawa ni utumwa mwingi, na wale wasimamishi wao nao wakawa wanawapepa, wanapiga sana, wanawatesa sana, ikawa ni kilio. Nataka ujue hii mambo yote walikuwa wanapitia, Mungu alikuwa ameongea na Ibrahimu mbeleni, akamwambia wanao watakaozaliwa na wewe watakaa utumwani miaka 400. Baada ya miaka 400 watatoka utumwani na watatoka na mali nyingi. Kwa hiyo haimaanishi hii inatupa jambo, inatupa funzo ya kwamba wewe unachokiona unapitia si ya kwamba ni kigeni, sio ya kwamba Mungu hajui. Chochote unachokiona unapitia kiko 400 bado imeisha, wako utumwani, wakaendelea kukaa, wakaendelea kuumia, wakaendelea kuteseka. Miaka 420 ikapita, miaka 425 ikapita, bado wako utumwani. Biblia inasema walipoona imefika miaka 430 wakaanza kuugua na kumlilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio Mungu akatuma msaidizi wa kuwatoa utumwani anayeitwa Musa. Na asubuhi ya leo nataka nikwambie, haijalishi umekaa utumwani miaka ngapi. Inaweza kuwa umekaa utumwani miaka 1, miaka 2, miaka 10, kwenye magonjwa miaka 5, kwenye mateso miaka 20, kwenye matatizo ya fedha mwaka 1 ama miezi 2, lakini nataka ujue ya kwamba kutoka utatoka tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoka utatoka.
Utatoka.
Utatokaje? Utatoka wakati utachoka. Mwambie aliye karibu nawe, utatoka wakati utachoka.
Utatoka wakati utachoka.
Mwambie ukichoka tu utatoka.
Ukichoka tu utachoka.
Usipotoka choka hautoki.
Hautoki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio kanuni ya Mungu ile. Ndio unaona unaweza kuwa na shida, umeumia, uko mgonjwa, unaugua, lakini hutoki kwenye shida. Haimaanishi Mungu haoni, lakini kuna kitu kila wakati Mungu anangojea. God will always wait for you to say it's enough. Useme nimeshachoka. Siku ulichoka kukaa ushago ndio ulipanga safari ya kuja mjini. Hujanielewa kumbe? Siku ulichoka kukaa ushago ulipanga safari ya kuja mjini. Hakuna mzazi alikwambia lazima uende. Hakuna mtu alikuchukulia fimbo akakupangia nguo na post akakwambia sikutaki hapa, ondoka. Ulijipata mwenyewe, umepangilia kwa akili yako, pengine hata hukupewa nauli, ukatafuta nauli mwenyewe, ukawaambia ninaondoka. Wanakuuliza unaondoka kwenda wapi? Ukawaambia naondoka naenda Nairobi. Ukaulizwa kwa nani? Kwambia kutafuta maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuja hukuja, ulikuja hukuja. Ndio hivyo. Mimi naongea na watu ambao ni watu wazima, siongei na watoto wa kuzaliwa mjini, hawajui. Hawajui hata tulikuja kujaje hapa. Hajui wengine, hata mtu alikuwa anaenda anaangalia gari ile iko karibu, anasema wacha niende tu kwa shangazi, akinifukuza kesho angalau nitakuwa nimefika. Bwana Yesu asifiwe. Anyhow, kwa kufukuzwa, kwa kutofukuzwa, ulijipata mjini. Kangaika hapa, umehangaika hapa, mwisho ukaishia mahali. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kilikuchosha kule ushago. Ulichoka na maisha ya nyumbani, ulichoka na maisha fulani ambao uliona hii lazima niache, na vile vile na maisha ya utumwani, mpaka ufike kiwango useme ishachosha, nimechoka na ninatoka. Wana wa Israeli baada ya miaka 430, Biblia inasema hakuna wakatoka. Walitoka na mali nyingi, waliendea kila mtu akaendea jirani yake akamwambia, nipe dhahabu, nipe fedha, nipe mavazi. Na vile Mungu alikuwa amewaambia, wakapewa, wakaondoka, wakaenda kwenye nchi Mungu alikuwa amepanga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia na vile vile na maisha ya Esau. Esau wakati alizaliwa alikuwa mzaliwa wa kwanza wakiwa pamoja na ndugu yake pacha. Ndugu yake alikuwa anaitwa nani? Yakobo. Wamezaliwa wawili. Lakini nataka ujue mwanzo pia Mungu alikuwa ameongea akasema ya kwamba Esau nimemchukia, lakini Yakobo nimempenda. Huyo ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majeshi majeshi.
Jeshi.
Hii hauwezi ukabadilisha. Hii haibadiliki kwa sababu ni Mungu mwenyewe.
Sema ya kwamba Esau hampendi, lakini Yakobo amempenda. Na Biblia inasema ya kwamba baadaye sasa ikafika mahali walikuwa wanatakiwa wabarikiwe kwa sababu baba yao ameshazeeka. Nataka tuiangalie hiyo maneno ndio tujue kama iko kweli ama haiko kweli, si ndio? Angalia kitabu cha Warumi, Warumi 9 mstari wa 13. Warumi 9 mstari wa 13, andika hiyo. Imeandikwa kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Na hiyo pia imethibitishwa kwenye Malaki 1 mstari wa 2. Malaki 1:2 imeandikwa, Bwana nimewapenda ninyi, asema Bwana, lakini ninyi mwasema umetupendaje? Je, Esau siye ndugu yake Yakobo? Asema Bwana, ila nimempenda Yakobo. Kwa hivyo, kwa nini nakusomea hii maandiko? Nataka nikuthibitishie ya kwamba mambo fulani unayoiona kwenye maisha yako hakika sio nje ya mpango wa Mungu. Hata unajua maisha yangu iko na matatizo, na ninateseka, nimerogwa, ninaonewa, sijui nini, mambo yangu hayaendi. Wewe unawaza ni mpango wako, unawaza ni dhambi nilizo nazo. Kama ni dhambi tubu, lakini utagundua ya kwamba kila kitu unachokipitia kiko katika mpango wa Mungu, ila sio mpango wa Mungu uendelee kwenye hiyo hali. Sio mpango wa Mungu uendelee kuwa mgonjwa. Sio mpango wa Mungu uendelee kuwa kwenye mateso, ukae utumwani. It is not God's plan. Na ndio unaona Mungu amesema ya kwamba Yakobo nimempenda, ila Esau simpendi. Lakini angalia hao vijana wawili walipokuwa, utafuatilia utapata ya kwamba Esau akatumwa na babake. Ilifika wakati babake anataka kuwabariki. Kwa nini? Amezeeka. Babake anaitwa Isaka, amezeeka, anataka kuondoka, anajua miaka yangu ya kuishi duniani imeisha. Akawaita wanao, akamuita Esau. Alikuwa anampenda Esau sana kwa sababu ni mzaliwa wake wa kwanza. Akamwambia, fanya hivi, nenda vile unaendaga porini, unitafutie mawindo, uje unitengenezee chakula ninachokipenda, uniletee nile, nikishashiba sasa nikubariki. Na kweli Esau akafanya hivyo. Lakini wakati anaambiwa kumbe mamake Rebeka yuko pale, na mamake Rebeka naye anampenda Yakobo, hampendi Esau. Ni wanao wawili. Kuna wazazi wako na hiyo mambo kwamba utapata anapenda mtoto fulani sana, mwingine hampendi sana. Anaweza kuwa na shida zake kwa sababu maybe ya tabia ama something, lakini hiyo ndio ilikuwa kwa familia hiyo. Mwishowe akamwita mwanao huyu Rebeka, akamwambia fanya hivi, nimesikia babako ameambia ndugu yako Esau ya kwamba anataka ambariki, na amemwambia aende akamtafutie mawindo, amtengenezee chakula akipendacho, ili akishakula ambariki, lakini nataka wewe ubarikiwe kuliko yeye. Biblia inasema wakati aliondoka tu Esau, mamake akamwita Yakobo akamwambia, nenda pale kwa mbuzi, nichukulie wana mbuzi mchanga ulete nikutengenezee, nimtengenezee babako chakula anachokipenda. Na mama anajua chakula ambayo mume wake anapenda, akakiandaa. Yakobo alikuwa na ubishi. Akamwambia, sasa itakuwaje? Unajua ndugu yangu ana ngozi yake sio nyororo. Si ndio?
Ndio.
Lakini mimi niko hivi, niko nyororo nyororo, sauti yangu pia. Akamwambia wewe acha. Akamwambia babangu akigundua nitalaaniwa. Akamwambia sio ishu ya kulaaniwa, akikulaani laana ije kwangu, sio yako. Akamwambia fanya vile ninataka ufanye. Akaambiwa cha kufanya. Baadaye mama katili yule akaunda mbinu, akamtengenezea chakula.
Yakobo akampelekea babake. Babake akamuuliza, ai mwanangu, mbona umepata leo haraka hivyo? Akamwambia, kwa sababu Mungu wako, Mungu.
Mungu wako.
Wewe ndio unasemanga naachia Mungu. Unaachia Mungu wa nani? Muulize aliye karibu na wewe, una Mungu?
Mungu.
Muulize Mungu wako ni nani?
Mungu wako ni nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu ako na Mungu wake, uko na Mungu wa baba yako. Na mchana wa leo kama hujamjua babako, basi mtafute, kwa sababu ndio maisha yako ibadilike, ndio Mungu aweze kukubariki. Lazima uwe na baba wa Mungu, lazima uwe na Mungu wa baba yako. Kama huna Mungu wa baba yako, forget, sahau baraka kwa sababu huzipati. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona ufufuo na uzima sasa hivi tumebadilisha vitu nyingi. Tunataka watu wawe serious na mambo ya Mungu. Kama babako ako serious na Mungu, Ibrahimu alikuwa serious na Mungu, wewe utasema wewe ni mwana wa Ibrahimu kama wewe hauko serious. Ibrahimu alitoa mpaka akachinja, akaenda kutoa mwanawe sadaka Isaka, mwanawe wa pekee, amepewa kamoja, anaambiwa nenda ukakatoe. Ako willing kwenda kukatoa, wewe hutoi. Uko willing kufanya hivyo? Ndio uitanishwe na yeye, lazima na wewe uenende vile alivyoenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyo akasema babako amenifanikisha, Mungu wa baba yako. Manake Yakobo alijua mimi sina Mungu, lakini ndio mimi nibarikiwe, itabidi nimfuate Mungu wa baba yangu. Na ndio unaona sisi tumeambatana na Mungu wa baba yetu Askofu Gwajima. Wewe ndicho mimi naachia Bwana. Bwana yupi unamjua? Bwana mwenyewe huyo unamwachia, unamjua? Alisulubishwa, wewe uko tayari kusulubishwa? Bwana Yesu asifiwe. Ndio injili ile imebadilika sasa, sio vile ulikuwa unawaza. Hata unajua mimi matatizo hii yote nimemwachia Mungu, naye Mungu anasema mbona nimekupa mamlaka, mbona nimekupa amri kukanyanga nyoka, mbona nimekupa funguo, sio funguo moja, funguo nimekupa wewe, ili chochote utakachokifunga hapa duniani kifungwe na mbinguni, chochote utakifungua hapa duniani kifunguliwe na mbinguni. Mbona wewe hukitumii? Ukikitumia kinafanya kazi, lakini kwa nini hakifanyi kazi? Inamaanisha kuna kanuni fulani mahali haujaziendea sawa sawa. Ukizifuata sawa sawa, kwa sababu Mungu ni Mungu wa kanuni, utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akapeana, akachinjiwa. Mama akapeleka, akamwambia peleka chakula. Rebeka yuko pale na kangozi kake, anajua mume wake haoni. Naye Yakobo yuko pale amemletea, wanaongea. Mzee akala chakula anafurahi. Baadaye akamuuliza, mbona sauti ni ya Yakobo ila harufu ni ya mwanangu Esau? Kwa nini? Alikuwa mama alikuwa ameshamchukulia mavazi akamwambia vaa hizi. Kumbe mavazi ya mtu inanuka kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mavazi inaongea, mavazi huongea. Ndio unaona kuna mavazi fulani unaweza ukavaa watu wanaanza kukushuku kama umeokoka ama hujaokoka. Uhitaji kuambia watu unajua nimeokoka. Mavazi yenyewe ina lugha. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi karibuni nitaleta somo la mavazi, kwa sababu ufufuo na uzima tuko na mambo kama hayo ya mlungu ya masomo, ya kwamba mavazi kazi yake ni kufunika nini? Uchi. Sema kufunika uchi.
Kufunika uchi.
Sema kufunika uchi. Kwa nini wewe unaambiwa? Mbona unausemi? Sema kufunika uchi. Kwa hivyo mavazi kama haifuniki mauchi haina kazi, iache huko. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi majeshi akalete.
Jeshi ya Bwana.
Baadaye huyu baba akaanza kumwaga baraka, akamwaga baraka mpaka anamwambia wewe atakaye kubariki Atakaye kulaani alaaniwe. Akamwambia nimekupa manono ya nchi. Ehe, ukipewa manono ya nchi na baba lazima uyapate.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona mimi napenda kubariki watu, kwa sababu najua nikikubariki utabarikiwa. Na wanajua wale wametembea kwenye njia ile mimi napenda, wanajua. Ukitaka kujua muulize Pastor Catherine. Kabla awe pastor. Leo hii ni mchungaji SNP. Muulize pastor wa Isiolo. Muulize uliutoa toaje? Muulize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nakwambia kule tunatoka na kule tunaenda sio mchezo. Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Muulize Pastor Mwaura, ulikuwa uwe pastor? Akamwambia unajua mimi nilikuwa mtu wa unabii. Lakini saa hii ni SNP. Na sasa nikwambia na wengine wengine. Sasa including Pastor Sami wa Nakuru. Kwa hivyo mimi nimezaa wachungaji wengi tu. Kwa hivyo sasa jaribu kusema hivi, akabarikiwa. Lakini kuna jambo moja nataka nikuletee, ya kwamba wakati Yakobo Isaka anaongea na anatamka baraka kwa mwanawe Yakobo, kuna maneno alimwambia mwanawe Esau. Akamwambia, kwa sababu Esau alikuja akiwa analia, kwa sababu amebarikiwa huyu Yakobo. Alipomaliza tu kubarikiwa akaondoka, naye Esau akaingia. Esau anaingia akiwa amebeba chakula, anamwambia babangu, amka sasa, chakula ulichoniambia nikuletee ili ule ushibe unibariki ndicho hiki. Akamletea. Babaye akastuka, akamwambia, kwani ni nani yule naye ambao alikuja akanidanganya? Kwa nini? Alikuwa kipofu, hakuwa anaona vizuri. Maandiko inasema Esau aliposikia ile maneno akalia kilio cha uchungu. Akamwambia, aliyekuja nimembariki, amebeba baraka zako zote. Inakwambia kumbe baraka sio pesa. Baraka sio, unaweza kuwa na pesa lakini huna appetite.
Pesa.
Unaweza kuwa na pesa lakini mgonjwa. Juzi kuna kakilipu fulani niliona mtu tunaitwa TikTok, eh?
TikTok.
TikTok. Alikuwa kwenye simu. Kale kakitu kakipita nikashangaa, jamaa fulani alikuwa na shida sana. Akaa analia anasema, jamani, mimi nataka unisaidie. Aliona gari kubwa inapita, kajaribu kuisimamisha na kweli ikasimama, gari moja na ya security. Akaulizwa tukufanyiaje? Akasema mimi nina shida hii na hii na hii. Mkubwa mwenye gari akasema apewe pesa kwa wingi, na akatolewa pesa mingi sana. Akasema mimi shida yangu sio pesa. Au unawaza shida yako ni pesa? Leo hii hata ukiwekewa mabilioni kwa bank, baada ya 1 month utakuwa unalaani Mungu. Kwanza kitu ya kwanza utaacha wokovu. Utatoka, utakuwa mlevi ama utakuwa msinzi, utapoteza ufalme wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu haujajiandaa kukipokea. Shetani atakuchukua live life. Kwa nini? Ni shida yangu ni pesa. Shida yako wewe sio pesa. Shida yako ni kwamba moyoni hujakaa vizuri. Mungu anataka akubariki, lakini kwa hali ulio nayo anajua huyu nikimbariki nitampoteza. Kwa hivyo anakuacha ung'ang'ane. Na ndio unaona baraka za Mungu zinakujanga hatua kwa hatua. Mungu anajua huyu nikimwagia tu paa magari 10, malori mawili, trailer, pesa kwa banki, sijue yeye ndiye ako na pesa nyingi zaidi. Robinson hata hatawahi enda mbinguni, hata kanisa hatawahi enda. Na hiyo ndio tatizo tulionao na watu wengi ambao wameokoka. Na ndio unaona Mungu anakataa kuwabariki vile wanafikiria. Kwa nini Mungu akupe vitu mingi akupoteze? Sieni ukae. Ama heri uende motoni, Beatrice, heri kwenda motoni hata kama kuna mapesa kwa banki. Haifai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie siri ya kubarikiwa.
Tengeneza moyo wako vizuri, kaa vizuri, ili zile baraka siziibe moyo wako. Zile baraka ambazo zimekuja, viwanja, magari, ndege. Nikisema hivyo kuna mtu anasuka kwa sababu kwa akili yake hajawahi waza anaweza pata ndege. Zile vitu zote ni zetu. Ukiipata usiondoke kwenye uwepo wa Mungu. Ukikaa vizuri na Mungu, nikwambie it's a matter of time, utaona Mungu anakuongezea, anakuongezea, anakuongezea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Esau analilia babake, akamuuliza sasa imekuwaje? Akamwambia mimi nimebariki ndugu yako, alinidanganya, amebeba baraka zako zote. Biblia inasema Esau akaanza kulia, akamuuliza babangu, huna hata mbaraka moja? Mbaraka huu sio mingi, baraka moja. Manake nena tu kaneno kamoja kakusema umenibariki. Esau akawa analia. Biblia inasema ya kwamba babake akamwambia ukichoka, mwambie aliye karibu na wewe ukichoka.
Ukichoka tu.
Akamwambia ukichoka na nini? Na huu utumwa, na kuwa mtumwa wa ndugu yako, kwa sababu aliambiwa na wewe utakuwa mtumwa wa ndugu yako. Ndiye mkubwa, lakini ni mtumishi wa ndugu yake, manake you will serve your smaller brother. Akasema, akaambiwa ukichoka utavunja ile kongwe la kuwa mtumwa, na wewe utakuwa umebarikiwa.
Amen.
Maisha ni lazima uchoke. Usipochoka na utumwa hauwezi ukatoka. Ndio unaona kuna watu maishani wao wanasema ile kaugonjwa kangu, ndio kumbe ni mali yake ashaipossess, ashaimiliki. Na ukimwambia jamani, sio ugonjwa wako, hawezi akaamini, lakini anaamini ndio ugonjwa wake. Na mimi nataka nikupe practical example. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wanapenda tu story, eh? Napenda nikwambie ama nisikwambie? Nikwambie nisikwambie? Ni kitu ambao kinanihusu sana. Mimi siku moja, wangapi wanajua mwana mapinduzi Maxi? Wangapi wanamjua? Weka mkono chini. Siku moja Maxi, sasa ni askofu wa Makule kule Pwani, Dar es Salaam, alikuja Kenya. Ilikuwa mara yake ya pili. Alipokuja akaniambia, mimi napenda mamako sana. Mamangu amesoma mpaka ngazi ya Shepherd on training, sawa eh? Kwa hivyo si ati ajui, anajua majeshi sana na anapiganga majeshi sana. Sasa akianza kuipiga anapiga mpaka kuliko wetu wote hapa. Na anapenda kuomba sana, anapenda kusoma Biblia. Akaniambia, nataka twende kwenu nyumbani kule umezaliwa. Nikamwambia kuna nini? Akaniambia ndio niende nikamuombee mama. Mamangu wale wanamjua shakuja hapa, anaikuwa ameinama. Na ameinama kwa sababu alikuwa na tatizo la mgongo. Kwa hivyo tukaenda. Tulipoenda hata hatukuenda ati tulienda jikoni. Maxi ni mtu anapenda mamangu sana. Yaani anapenda raha. Anakuwa free na kila mtu. Hata akija hapa utamfurahia. Penda kushika watu mikono, anafurahi, ana appreciate watu. Alikuwa mwalimu wangu wa chuo. Tukaenda. Kufika akaita mama hapo jikoni, akaniambia nataka nimuombee na leo mama utatembea bila kuinama. Bwana Yesu asifiwe. Akaweka mkono kwenye mgongo wake. Akasema, mama, kwa mamlaka ya jina la Yesu, roho ambao roho wa kupinda, kwa sababu ni roho, si ni pepo tu. Kwa ewe pepo ambao umepindisha mgongo wake na kuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, mwachie kwa jina la Yesu. Hata hakukemea mara nyingine, na akanena kwa lugha kidogo, mimi nimemshikilia tu kidogo. Mama akanyoka mara moja. Aliponyoka, unafurahia tu. Nataka nikuonyeshe leo niko hapa tu kuongea na wewe.
Nikamuuliza mama, uko sawa? Unaumwa? Akaniambia siumwi. Nikamwambia mama, sasa siweke mikono hivi. Akaweka, kwa sababu anajaribu kurudisha nyuma. Nikamwambia weka mikono side, akaweka. Nikamwambia mama, sasa hebu tembea uende kwa ile nyumba nyingine ya kulala, kwa sababu ushago si mnajua vile kunajengwa eh? Kuna jikoni huku, kuna nyumba ya kulala kule. Kwa hivyo akatoka akaenda mpaka kwa mlango wa nyumba kubwa, akaenda, yeye anaenda vizuri. Lakini nikamwambia mama, usiweke mikono nyuma. Akaenda akarudi, yuko vizuri yani. Mbele hiyo nilikuwa nimemuota mara kama tatu akiwa anatembea na hajapinda, na nilikuwa nimeshaambia ndugu zangu, nikamwambia huyu atatembea bila kupinda, na nitajua, nilikuwa najua hii tumekuja ndio kwisha. Katembea akarudi. Nikamwambia mama, enda tena, yeye anafurahia hata kuiona. Akaenda akarudi. Aliporudi jikoni, si tumechangamka, tumefurahia, tukatoka nje, kati tunaongea ongea hapo na Max. Baadaye mama baada ya dakika 5 akatoka, yaani anaweka mikono kwa mgongo hivi, alafu anatembea. Nikamuuliza mama, imekuwaje? Unaumwa? Akaniambia siumwi. Nikamwambia tatizo ni nini? Akaniambia unajua, kwa sababu ya miaka ambayo nimetembea nikiwa nimepinda, nimeinama, iko bado kwa akili ya kwamba bado nimepinda. Nikamuuliza mama, si umekuwa sawa? Akaniambia unajua hii kitu ni ngumu sana, ni ngumu sana. Nikajua tumepoteza, nikajua tumepoteza. Wakati tunaondoka, kwa sababu tulienda mpaka chini kwa shamba, unaona ukulima hivyo, tukarudi tukaja. Wakati anatusindikisha kwa gari, baada ya masaa mangapi, mama tayari alikuwa ameshabeti hivi sasa. Lakini namwambia mama, siuondoe mkono nyuma. Akaniambia jamani, unajua sio kupenda, iko hapa. Wapi? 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 Sasa hatuongei wapi? Sasa nataka ujue utumwa wako hauko kwingine. Tukaenda sasa. Niliporudi nyumbani after kitu 4 or 5 months kwenda nyumbani, nilipata mamangu tena yuko pale pale, yaani mpaka ameinama kabisa na mikono kwanza anaipelekanga nyuma. Nikasema nimwombee niachane naye. Nikajaribu kumuuliza mama, tatizo liko wapi? Akaniambia nimejua ukizoea kitu ni ngumu sana kutoka. Nataka ujue tatizo ulilo nalo sio kwamba huwezi ukatoka. Umeshaliona na mama yako, ulishaliona kwenye kule nyumbani, uliona watu wako na magonjwa fulani na ukazoea. Ulisha pale ukaona watu wanakulanga na shida, ukaona hata kuvaa nguo ni tatizo. Ulipokuja hapa, ile kitu bado iko wapi? Iko wapi? Kwa hiyo hata ukipata chochote bado unajua kesho nitakuwa na shida kweli, eh? Kesho nitakuwa na umaskini, eh? Kweli. Kwa nini iko hapa? Kwa hiyo first thing ndio uweze kutoka utumwani, lazima kwanza ufunguliwe wapi? Kwenye nia. Sema nia. Sema nia. Na ndio unaona watu wengi wako utumwani, sio kwa sababu Mungu anataka wakae utumwani, ni kwa sababu nia yao imefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Nia ikifungwa, huna maamuzi yako. Nataka nikupe dalili chache cha nia ambayo iko ufungwani. Mungu wakati aliumba mtu, alimuumba kwa ajili ya kutawala, kwa ajili ya kutiisha na kumiliki. Ukiangalia kwanza kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 7, Genesis chapter 2 and verse 7, maandiko inasema hivi: Bwana akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Sema Bwana, sema Bwana akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi, ya uhai na mtu akawa nafsi hai. Ukiangalia pia kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 7, Biblia inasema hivyo, Mungu akamuumba mtu, akamwambia, akampa utawala, tawala ndege wa angani na samaki wa baharini, sema samaki wa baharini, na kila kiumbe kitembeacho chini ama ni juu ya nchi. Kwa hivyo kuna kutawala, kuna kutiisha, kuna kumiliki. Kwa wakati Mungu anaumba mtu alimpa uwezo wa kutawala, lakini baadaye shetani amekuja akachukua ule utawala ambao Adamu na Hawa walikuwa wamepewa, akaanza kutawaliwa. Na ndio unaona mwishowe Yesu sasa naye anakuja kufa msalabani. Kwa nini anakuja kufa msalabani? Ndio mimi na wewe turudishiwe utawala. Ndio mimi na wewe tukisharudishiwa utawala, tukapewa ufunguo, tuanze kutoka kwenye utumwa ambao shetani alituweka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asingekufa msalabani, tungeendelea kuwa mateka. Lakini kwa sababu Yesu alikufa msalabani na baadaye akiwa amekufa msalabani, alipoangikwa, Biblia inasema akautoa uhai wake. Hakutolewa. Yesu hakuuawa. Yesu alitoa uhai wake. Biblia inasema akaenda kuzimu. Alipoenda kuzimu akampata shetani pale, wanashangilia kwa sababu wanaona wameshinda. Yesu ameshasulubishwa, wanaona wamemaliza, wanaona sasa ndio hivyo, wamechukua utawala. Anafurahia kwa sababu kule kwenye shamba la Edeni alishanyang'anya utawala, ameshamnyang'anya funguo Eva na Adamu. Hapa napo amefanya ujanja wake, Yesu naye ameangikwa msalabani. Kwa akili za shetani ni kwamba yeye ameshinda, lakini hajui ya kwamba it was divine plan of God. Ilikuwa mpango wa Mungu Yesu kuja kufa msalabani ndio wewe na mimi tuweze kupatikana, ndio wewe na mimi tuweze kutoka kwenye utumwa wa shetani. Maana Yesu asingekufa hawezi kukombolewa. Utakombolewaje? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akashuka kuzimu huyu Yesu akampata shetani, wanafurahia kule, akamwambia leta kichwa hapa. Biblia inasema walipomuona wakashuka, wakawa na mshangao, akamnyang'anya ufunguo, akamwambia leta na kichwa, akakipanda kichwa chake na akamnyang'anya ufunguo. Ule ufunguo uko wapi? Ule ufunguo akampa wewe na mimi, ambao ndio kanisa la Yesu Kristo. Kwa nini alikuletea ufunguo? Ili chochote utakachokifunga hapa duniani kifungwe na mbinguni. Ili chochote utakachokifungua wapi? Hapa duniani kifunguliwe na mbinguni. Manake uchoke useme hakuna. Kama ni utumwa, leo nakataa kukaa utumwani, leo nafunga magonjwa, leo nafunga umaskini, leo nafunga balaa, leo nafunga mikosi, hazitanipata mimi. Nafungulia baraka, nafungulia afya, nafungulia mafanikio, nafungulia maisha mema kwa jina la Yesu. Ukianza kufanya hivyo, inamaanisha kwamba umeanza kuelewa ya kwamba ulirudishiwa mamlaka. Na ndio unaona Biblia inasema ya kwamba Mungu anasema nimewapa mamlaka. Sema mimi nimepewa mamlaka. Sema mimi, sema kama unajiamini, not unless hujaokoka. Kama hujaokoka mimi sina shida kwa sababu najua huna. Sema mimi nimepewa mamlaka. Chochote nitakachokifunga hapa duniani kitafungwa na mbinguni. Chochote nitakifungulia hapa duniani kitafunguliwa na mbinguni. Mshangilie Bwana Yesu na makofi mazuri. Sasa nikasema tatizo liko wapi? Kwenye Hata umaskini unaouona haujaanzia huku, uko kwenye nia. Sasa nataka ujue nia ya mtu inaweza kuwa wapi? Utumwani. Utajuaje nia ya mtu iko kwenye utumwa? Moja, pointi number 1, nia ama dalili za mtu ambao nia yake imepelekwa kuzimu. Sababu utumwani ndio kuzimu kule, sawa eh? Ama iko kwenye captive, iko captive of the devil. Inamaanisha number 1, unaweza kuwa umesoma lakini elimu yako haikusaidii. Unaweza kuwa umesoma lakini tunaelewana kweli? Sema unaweza kuwa umesoma lakini elimu yako haikusaidii. Kwa nini? Kwa sababu hiyo elimu hujui ufanye nini nayo. Number two, huishi kwa matatizo lakini hachoki matatizo yake. In other words, mtu ambao yuko kwa nia imefungwa anaishi kwa matatizo lakini hachoki matatizo yake. In other words, niko mgonjwa lakini anyway nimezoea. Umesikia watu kama hao eh? Sina chakula, niko na shida shida, mpaka ya kukula ni shida. Lakini unasikia mtu anasema but anyway hatujalala njaa. Wewe umekuja duniani kulala njaa? Ati mimi as long as nimekula sina shida. Una shida wewe? Yatima wamekula? Si tunaongea leo? Si tunaongea, si ndio eh? Wewe hujalala njaa kwa sababu umepewa tu kidogo ama umebahatika ukakula kwa jirani. Ehe. Yatima amekula? Hawajala, wanangojea nani awalishe? Wewe, si ndio? Sasa utawalishaje kama wewe unaishi maisha ya aina hiyo? Maanake ile ni maisha ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Usiridhike na kidogo. Mwambie aliye karibu naye, wacha kuridhika na kidogo. Mwambie hey, kuridhika na kidogo sio sheria ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nitakuambia next time nitakupea kanuni ambazo zinaonyesha kuwa na vitu kidogo sio mpango wa Mungu. Nitakupa watu ambao hawana vitu kidogo wako na mali nyingi. Moja ni baba yetu Ibrahimu. Biblia inasema alikuwa tajiri. Sema tajiri. Sema tajiri. Mpaka jina tajiri linakuogopesha eh? Sema tajiri. Tajiri wa mifugo, tajiri wa mali, tajiri pia wa fedha na hata dhahabu. Iko kwa Biblia. Angalia Yobu, Ayubu. Ayubu Biblia inaelezea mpaka utajiri wake. Mtu ambao alikuwa wa miaka ile, na hasa kitabu cha Ayubu ndio cha kwanza kwenye Biblia. Lakini angalia maisha yake. Alikuwa tajiri, ngamia zake nyingi, ng'ombe, punda, farasi. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka watoto. Angalia mtu kama Elisha ambaye alitumiwa na alikuwa mtumishi wa Eliya. Wakati anaenda kuitwa afuate Eliya, alikuwa analima na jozi lake la ng'ombe. Ng'ombe ngapi? Jozi ngapi? 12. Usiseme kama unaogopa. 10 na ukizihesabu wakati huo kama anafunga ng'ombe nne nne ni ngapi? 144. Hesabu ya akili tu inawashinda eh? Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu, natoka kwenye utumwa wa shetani kwa jina la Yesu. Natoka, natoka kwenye utumwa wa shetani leo. Sema natoka. Kama nia yangu iko kwenye utumwa leo, natoka kwa jina la Yesu. Najua hata kukaa kwenye utumwa ni mtu anaua anataka akae. Usiwache, ni mpango wa Mungu. Mungu anataka kila mtu awe vizuri. Lakini ukiona wakati mwingine ukienda kwa mtumishi wa Mungu wa kweli, unataka akusaidie, kitu ya kwanza anakusikiza.
Unajua kwa nini tunakusikizanga? Nataka tujue amechoka na hii hali kweli? Kwa sababu anaweza kuwa naona niko na shida hii, niko na shida hii, familia yetu iko na shida hii, iko na shida hii. Ni kweli umechoka nayo? Umechoka? Bwana Yesu asifiwe. Sababu kama hujachoka utatokaje? Mimi kuna watu wanasikiza tu, najua hapa hata nikiomba tu hakuna kitu. Hakuna huyu hatatoka. Tunafurahisha tu maini. Kwa nini? Kwa sababu mtu anakuja kwa sababu kwa saa hiyo anaona ni shida, ila haijamchosha mpaka achoke, aseme nimechoka. Unaona, ndio nimekupa example ya mamangu mzazi. Mpaka siku mamangu atasema hii nimechoka yani. Na nikwambie ukweli, siku atachoka tu atatoka kwa kitanda mwenyewe, atatembea, hahitaji kuombewa. Majeshi majeshi. Kitu kingine ambayo inakuonyesha ama dalili nyingine ambayo inaonyesha ya kwamba nia ya mtu imefungwa ni kwamba kuishi bila mipango. Huyo mtu anaishi bila mipango. Hata sasa hivi nikipita hapa nilete maiki, nipitishe maiki nikiuliza una mpango gani wa wiki hii, utasikia Bwana anajua. Bwana ati Bwana anajua, anajua nini? Si lazima uwe na mpango. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Biblia inasema commit your ways unto the Lord. Mipango yako weka wapi? Kwa Mungu ndio ifanikishe. Sasa huna mipango, atafanikisha nini? Muulize aliye karibu nawe, una mipango wewe? Muulize yeye, mipango unayo? Mbona hamuulizani? Naangalia ile roho iko kule, wanajua. Mnaulizana huko? Muulize, ulize aliye karibu na wewe, hata kama umekaa mbele, geuka. Muulize, hey, una mipango wewe? Bwana Yesu asifiwe. Anakwambia anayo hana. Hana, si ndio? Anangoja nini? Lazima uwe na mipango. Ndio unaona hata mwalimu huwa anaweka program, anaweka timetable. Sema timetable. Kwa nini unawaza anaweka timetable? Anaweka timetable ndio ile timetable imguide vile atafundisha wanafunzi tamu mzima. Hata mimi ukija kwangu nitakwambia niko na timetable, ni tunaita calendar. Ile calendar ndio inanisaidia kujua Jumapili ijayo nifanye nini. Na nimeipanga mimi mwenyewe. Mnanielewa eh? Wakati ninaomba niambie Mungu nini? Kwa sababu nisipokuwa leo nitakuwa naamka tu. Nakuja hapa na wasukia naambia kuanzia kesho kila mtu asikule. Huyu mchungaji kichwa mbaya nini? Tulifunga jana. Sasa amekuja tena tufunge. Unanielewa? Kwa hivyo lazima tuwe na mpango. Na ukifuatilia uone familia ambao pia hakuna mpangilio, watoto hujiamulia wenyewe. That's why lazima kuwe na nini? Na mpango. Sema nitapanga. Sema nitapanga. Kwa hivyo mtu ambao hapangi inamaanisha nia iko utumwani. Sema leo naitoa nia yangu utumwani. Naitoa leo. Naitoa. Weka mkono kwa kichwa sasa. Sema leo kama nia yangu iko utumwani, leo naitoa. Naitoa kwa jina la Yesu. Namba 4, kuwaza mawazo ya uharibifu tu. Mtu ambao nia yake iko utumwani anawazanga tu uharibifu, yaani mabaya tu. Kuna wakati nilikuwa naambia watu, nilikuwa naambia na ubiri sometime back, nawaza sijui kama ni mwaka gani, lakini nikamwambia wakati kabla sijaokoka, nia yangu ama mawazo yangu ilikuanga mara nyingi nawaza vita sana. Ilikuanga nawaza vita tu, yaani utapata mara nyingi siku yangu mingi, akili yangu kama siku masaa kama tuseme karibu masaa 8 yangu ilikuwa inajaa vita. Nawaza naweza kuwa nyumbani, nawaza vile naweza fanya kitu, naweza piga kitu. Utapata hata nitachukua kimti nipiga piga nyumba.
Piga piga ng'ombe. Yaani hiyo ndio ilikuwa inapitia kwa kichwa. Lakini with the time nilipookoka nikagundua ni utumwa. Ni utumwa wa aina fulani. Nikaambia Mungu nataka nitoke. Sio kila wakati unatakiwa kuwaza vita. Kuna wakati mwingine unatakiwa kuwaza maendeleo. Kuna wakati mwingine unatakiwa uwaze usaidie watu. Kuna wakati mwingine unatakiwa uwaze mambo mema. Amen. Sio jambo moja, sio shida tu, yani mimi na matatizo. Ukiona mtu kila saa anawaza hivyo, mkaribu siku yake anawaza hivyo, akienda kulala usiku usingizi inapotea, anaanza kuwaza tu vile atatoka kwa shida, anawaza tu, anawaza tu, maisha yake inakuwa occupied na hiyo possibility, ama ukweli ni kwamba nia yake iko utumwani. Sema leo nakomboa nia yangu, naikomboa leo, naikomboa leo kwa jina la Yesu. Nia yangu leo iliyo kuzimu naitoa utumwani, naitoa kuzimu, naitoa kuzimu, naitoa kuzimu kwa jina la Yesu. Pia utapata mtu kama yule, dalili ya mwisho ni kwamba hujiona akizungumza na watu wengi, lakini kimwili yuko peke yake. Yuko wapi? Peke yake. Na ndio unaona watu wengi baadaye wanasema watu hawapendi, na kwamba mimi watu hawanipendi. Anaanza kuona watu hawampendi. Si ati watu hawakupendi, watu wanakupenda. Mara nyingi ukiona mtu analalamika kwamba mimi naona watu hawanipendi, naona vile chunguza moyo wako, utapata wewe ndio uko na nini na tatizo. Watu wanakupenda. Na ndio unaona Biblia inasema ya kwamba love yourself as love others as you love yourself. In other words, penda wengine kama unavyojipenda wewe. Sasa kama hujipendi, watu kukupenda ni tatizo. Mpaka ubadilishe wapi? Wapi? Kwenye nia. Ndio mnataka kusema Kikenya, sema siseme akili kwa sababu sio akili. Akili iko kwenye nia. Sema nia. Sema nia. Sema nia. Nia ni idara ya fikra, sawa eh? Fikra zote ziko wapi? Mipango yote inatoka wapi? Kwa hivyo sasa, ili uweze kutoka, lazima uishinde nia. Amen. Amen. Ukiishinda ama ukiitoa utumwani, utaanza kujipata unaweza ku appreciate others. Utaanza kukubali upendo wa wengine. Utaanza kuona mbona wengine hata ni wazuri kuniliko. Utaanza kuwadhamini na wengine. Utaanza kutazama vile unaweza ukawasaidia. Amen. Amen. Lakini mtu ambao nia iko kifungoni atakuwa anaongea na watu, baadaye anajitenga. Akijitenga atakuwa anaona hakuna mtu ananipenda, mbona naishi tu, mbona nateseka, mbona hakuna mtu ananipigia simu. Wewe unawapigia? Muulize aliye karibu na wewe, uliwapigia? Amen. Sisi unajua hakuna mtu hata ananikumbuka, hata watu wanipigii simu siku hizi, kwa sababu mimi nakuanga tu na matatizo. Wewe mbona usiwapigie? Kuna mtu alitumana akasema ati mimi enda uambie pastor sikujangi kwa sababu anipigiangi simu. Sasa nikajiuliza, sasa nitapigia watu wangapi sasa? Si nilimpigia mwanzo. Sasa nikupigia kwanza ama nilikutumia message kama Beatrice. Sasa nitashindana kupiga kweli? Na wewe si unatakiwa unipigie angalau. Lakini hujawahi nipigia. Angalau hata nikumbuke, kuna binti yangu anaitwa Beatrice. Sasa unipigii, lakini uweki kanisani, baadaye ukija kutembelewa unauliza, unasema unajua kwa nini sikujangi? Sababu pastor anipigiangi simu. Inamaanisha yule mtu nia iko wapi? Kifungoni. Sema leo ninatoka.
Kwenye kifungo cha nia natoka leo. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, nia yangu iliyo utumwani leo na kutoa, naitoa, naitoa leo, naitoa leo, naitoa leo kwa jina la Yesu. Leo navunja, navunja kila kifungo cha utumwa wa nia, na kifungua nia yangu, naifungua leo, naitoa kuzimu. Nia yangu njoo, nia yangu njoo, nia yangu njoo, nia yangu njoo, nia yangu njoo. Weka mkono kwenye kifua sasa, kwenye moyo sasa, anza kuita kwenye kichwa, anza kuita nia dakika mbili, sema nia njoo, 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 njoo. Nia yangu mahali popote imeshikiliwa, kama ni kuzimu, naita njoo, naita njoo, naita njoo, naita njoo, naitoa utumwani leo, naitoa kuzimu leo kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Nia njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu, sema amen. Sasa nataka ujue pia utashi wa mtu unaweza kuwa utumwani. Utashi, sema utashi. Utashi ni will, sema will. Will ndio inafanya useme mimi niko willing kufanya hivi, niko tayari kufanya hivi. Sawa eh? Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Si leo tunajifunza pia ndio ujue tatizo lako limelala wapi. Tulisema leo somo ninatoka kwenye utumwa. Kwambia utumwa wa kwanza unaanza wapi? Sasa tunataka tena ujue utashi wa mtu ama the will of a person unaweza kushikiliwa kuzimu, na ukishikiliwa kuzimu unakuwa huna mambo fulani, na ukipelekwa kuzimu unapata yule mtu anaishi kwenye matatizo fulani. Sasa kitu moja nataka ujue, utashi unatokana na nini? Sasa nafsi ya mtu imeundwa na utashi. Nafsi iko na mind, iko na will na iko na nini? Na hisia. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Mungu aliumba mwanadamu akatengeneza mwili na roho, the outcome of it ilitengeneza nini? Nafsi. Sema nafsi. Na wakati unaenda shule ama wakati una watch TV ama mtu anakuelezea story fulani ama anaongea na wewe, mambo yote ambayo unaona unaambiwa ama umesoma ama umesikia, huwa inasajiliwa ama inawekwa kwenye nafsi. Inawekwa wapi? Kwenye nafsi. Ndio unaona saa hii kuna kawimbo ulifundishwa nasari mpaka leo unakumbuka, nasikia sauti. Unaona mpaka saa hii unakumbuka miaka mingi. Kwa nini? Kamesajiliwa wapi? Kwenye nafsi. Hata uhitaji kuambiwa. Hata saa hii nikisema moja, 1 plus 1, hata ukosei na hujawahi soma popote, ila ulisomeshwa. Ulisikia mwalimu alikwambia moja ongezea moja zinakuja ngapi? Mbili. Na watoto wamewekwa kwenye hiyo system. Unapata mtoto hata kabla hajaenda shule ashasoma ABC, A, B mpaka Z. Kwa nini? Ili isajiliwe mahali, kila wakati akienda anakumbuka. Utapata mtoto hata akikaa hivi akianza kuchora chini anachora zile vitu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata hivyo sasa, utashi ama will ya mtu inaweza ikapelekwa kuzimu ama utumwani. Amen. Sasa utajuaje ya kwamba utashi wa mtu ulipelekwa kuzimu? Moja, mtu hukosa nguvu katika kufanya chochote. Pata mtu anakwambia mimi sijisikii na chochote. Yeye anashindanga hivyo. Hajisikii na yaani hajisikii na chochote. Unamuuliza mbona usingekuwa unafanya kazi? Ambia yani mimi sijisikii, yani mimi sijisikii, yani mimi sijisikii. Wewe Mungu akubariki mama. Yani mimi sijisikii, yani mimi najisikia hivi, yani Najisikia hivi lakini sijisikii. Ni kwa nini? Utashi uko kuzimu. Sema utashi uko utumwani. Na mara nyingi watu wengi wanakuwa na hiyo shida sana katika mwanzo wa wiki. Ni kweli? Ni kweli. Unajiuliza kwa nini Monday na sio Wednesday? Kwa nini Monday na sio Friday? Na sisi tumefanya kazi sana. Ni kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu siku hiyo ungefanya kikakuvusha. Kuna kitu siku hiyo ungefanya kikakufanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi majeshi. Namba 2, ushindwa kuamua. Utashi wa mtu ukiwa utumwani, ushindwa kuamua, hana maamuzi. Unaona, ukimuuliza jamani, unaamua nini? Ambia maybe uniamulie. Mimi siwezi kukuamulia mpaka uamue. Ni kama wakati mtu anatakiwa mpokee Yesu, ni maamuzi yako ya kwamba unataka kumpokea Yesu ama hutaki. Sema nimpokee Yesu, sitaki leo, mwaka ujao. Ndio ile maamuzi. Utashi ukiwa utumwani, yule mtu anakuwa anashindwa kuamua. Muulize aliye karibu, wewe uamua? Mwambie anza kuamua sasa. Namba 3, anaweza kukaa kuanzia asubuhi hadi jioni hana anachokifanya. Yaani anakaa the whole day hakuna kitu anafanya. Wengine wanacheka. Si ndio hivyo? Siku mzima hafanyi kitu. Ukimuuliza kwani umeshinda ukifanya nini? Ni kutulia tulia tu. Unatulia. Unatulia ukifanya nini? Ni kwa nini utashi uko wapi? Kuzimu ama uko utumwani. Namba 4. Ukimnyang'anya kitu husema basi bila kujitetea. Hata mnyang'anye simu, yaani basi. Yaani yeye hajitetei. Ulize aliye hapo karibu na wewe unajiteteanga wewe ama unaachia Bwana? Muulize, hey, unajiteteanga ama unaachianga Bwana? Unajua hiyo upole mko nayo sio wa Mungu. Ufufuo hatunanga upole. Ni unaona wauliza kwa sababu nataka utoke kwenye hiyo inaitangwa ni kama kakinji fulani, kakuni fulani Mungu anakuweka anakwambia ukikaa kanisani ukae na utulivu. Sio hivyo. Ukiulizwa jibu, amen. Jitetee. Kwa nini unajitetea? Hata kwa Bwana unajitetea, mwambie Bwana, hii shida imeshanitosha, mpaka lini? Nataka nitoke. Na Mungu anapenda watu wa kujitetea. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie Yesu alipoenda shambani pale kwenye shamba la Getsemane, ambao anaambiwa Mungu mpaka ufe wewe. Mungu amekazana pale, amesimama pale ya kwamba hii kikombe unakikunywa. Hii kikombe unakinywa ya kukufa msalabani. Yesu yuko pale anamwambia Baba, ai kipite hiki. Hiki kina uchungu hiki. Hiki sioni kama nitaweza. Amekazana mpaka anaomba. Ndio unaona Biblia inasema akaomba mpaka akatokwa na matone ya damu. Nafikiri alikuwa anafanya nini? He was negotiating. Lazima ufike mahali wa mtu wa kunegotiate. Hata ukienda kwa mchungaji negotiate. Hata kama yuko busy mwambie jamani, najua si mzuri lakini naomba unisaidie. Unaenda hapo ni kama it's your right. Nataka uniombee. Kuna mwingine anapenda kunitumia message. Sasa jana usiku naenda kufungua simu napata ameniandikia ile issue, shida ile ilikuwa ipo, lakini sasa naona unikumbuke sasa kwa maombi, kwa sababu kuna mahali pengine sasa nataka kutafuta kazi. Ukajua sitakujibu kwa sababu namba 1 hata hapo wangi taifa. Bwana Yesu asifiwe. Learn to negotiate. Learn to discuss. Hata kwa bosi yako aliyekuajiri. Tatizo tulilo nalo, tunanyanyaswa kwa Maamuzi useme, hey, mimi nitaendelea kulipwa hii 500, sikubali. Supervisor anaenda hapo anakuzuia, mwambie we, koma kunizuia, leo nina appointment, nilishapigiwa simu na mkubwa, hata kama unajua hajakupigia. Mwambie leo nataka nimuone, na siku hiyo make sure umevaa vizuri, hata kama ni kwa Mkorea. Enda huko ndani, mwambie sir, I want to see you. Nafikiri atavumilia ukiwa umevaa smart. Shida ni nini? Unajua supervisor ananiangalia vibaya, simwambie atoke. Piga majeshi atoke. Amen. Mimi nataka nikutoe kwenye maisha fulani. Unajua watu wengi wanaumia si kwa sababu wanafaa kuumia. Watu wengi wako utumwani sio kwa sababu wanafaa kukaa utumwani, ni kwa sababu hawaongei, wanaachia Mungu afanye. Unasikia mtu anaambiwa, jamani, hapa sikulipi, hukufanya vizuri. Unasikia mtu anasema basi basi, ukiona ni mimi ndio wewe unaona ni vyema, mimi nitakwambia hata chakula hukuli, sinaona ni vyema ufunge, basi funga. Bwana Yesu asifiwe. Ili utoke utumwani lazima uchoke. Jifunze kunegotiate. Jifunze kuongea. Kunyamaza haimaanishi wewe ni mnyenyekevu. Katili huwa wananyamaza. Tulienda mahali uinjilisti siku nyingine na Philip. Kapatana na kichaa. Anajifanya mlevi. Tukamwambia tutakupasua hapo hapo. Na ni kwa baa, yaani anakuja na sahani yake na maharage. Anafikiria ni wale watumishi wa Mungu ambao unapigwa pande yako unageuka hivi. Tukamwambia wewe, hapa sisi tunakupiga na tutangaze ufe na ufe na tukufufue. Haya, mimi kuhani. Tukamwambia wewe kuhani wa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ufufuo hatunanga mjadala. Iya, kwa pole pole. Pole pole. For your information, mbinguni hakuendi na wapole. Biblia inasema tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa, tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa, ufalme wa Mungu watekwa na wenye nguvu. You don't have time to negotiate with the devil. Unajua shetani unaonaje niendelee kukaa utumwani? Wewe ndio kukaa utumwani mpaka sasa, mpaka lini? Biblia inaelezea kuhusu mtu mmoja alikuwa anaitwa Yabezi. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza 9 na mstari 4 mstari wa 9, anaitwa Yabezi. Maandiko inasema Yabezi alikuwa na heshima kuliko nduguze. Hebu tuisome hivi ndio nikwambie mambo ambayo itakufanikisha wewe. Amen. Mambo ya Nyakati, fungua Biblia yako sasa. Ndio nikiteremka huko nateremka kazi leo. Robinson, fungua utusomee. Shaika na makaya kumi. First Chronicles chapter 4 verse 9. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4 mstari wa 9 mpaka 10. Umepata? Soma.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Soma, soma, soma.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 4 mstari wa 9 tutasoma. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. 10. Huyu Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia Na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Amen. Unaona huyu kijana anaitwa Yabezi, si ndio eh? Ukiangalia Biblia inasema naye Yabezi alikuwa na nini?
Heshima.
Na heshima kuliko nani?
Nduguze, ndugu zake,
Kuliko nani? Alikuwa na heshima kuliko nani?
ndugu zake,
Kuliko ndugu zake. Sema ndugu zake.
ndugu zake.
Ili upate heshima kuliko ndugu zako, kuna vitu ambao lazima uwe nazo kuwazidi.
Amen.
Kitu ya kwanza, lazima uwe na mali kuliko wao. Ni kweli si kweli? Namba 2, lazima uwe na afya kuliko wao. Uwe na nini? Si ati uko mgonjwa mgonjwa. Wao ndio wanakujanga ati kukuona ukiwa kwa kitanda. Hakuna heshima hapo. Lazima uwazidi kwa maarifa ya kwamba wakikaa na wewe wanaweza akapata ushauri kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukikaa na wao uwe unawaongoza, unawaambia hapa tunaenda hivi, hatuendi hivi. Maamuzi, sema maamuzi. Hizo mambo zote zinakuletea heshima. Na mwingine anasema yeye na masomo iko lakini sio lazima. Kwa hiyo kuna watu wamesoma lakini sio viongozi hata kwa familia. Wachoyo kuliko unavyowaza. Hata hawarudingi nyumbani. Elimu ni nzuri lakini elimu ni taa tu ya kukumulikia kule unatakiwa kwenda. Ila uweze kufanikiwa lazima uwe na hekima kuliko wengine. Ndio unaona Biblia inasema kama huna hekima omba utapewa. Majeshi majeshi. Sasa Biblia inasema Yabezi alikuwa na heshima kuliko nduguze, na mamake alipomzaa akamwita Yabezi, akasema kwa maana nimemzaa kwa huzuni. Inana wazi, wakati nilikuwa na ujauzito wake nilitaabika kweli, nilitaabika, nilikuwa na matatizo, nilikuwa silali, nilikuwa sina furaha, nilikuwa nahangaika, maisha yangu ilikuwa na taabu. Biblia inasema baba mamake alipoona yale yanapitia akasema namuita shida, namuita Yabezi. Unaona kuna watu wamepewa majina, yale majina sasa yanawaletea matatizo fulani. Biblia inasema Yabezi na waza wakati ako mchanga mchanga hangeweza kumlingana Mungu, lakini ilifika umri akasema, kwa shida hizi, kwa umaskini huu, kwa magonjwa haya, kwa mateso haya, imetosha. Kwa huzuni hii, ati sina furaha, ati kula chakula ni shida, sina furaha, nimechoka. Biblia inasema akamlingana Mungu wa Israeli. Na wewe lazima useme nimechoka, sio ya mdomo. Unajua mimi nimeenda kwa familia fulani, kuna mama fulani tulikuwa tunapenda kutembelea. Na waza watu wa kwanza walimtembelea, wa pili, baadaye mimi nikasema na mimi nipelekwe huko nikamuone. Nikaenda nikapata huwa hatoki kwa kitanda, kutoka na wheelchair. Nikaenda nikaongea naye, nikamuuliza mama, unaendeleaje? Tukaongea hapa Nairobi. Nikamuuliza mama, ulizaliwa hivi? Akaniambia sijazaliwa hivi. Nikamuuliza nini kilikupata? Akanielezea mpaka amejenga manyumba zake vile aligonjeka. Nikamuuliza mama, unajua unaweza ukatoka na hali hii, wewe umechoka? Akaniambia unajua madaktari wanasema lazima nifanyiwe operation. Nikamuuliza umechoka? Akaniambia ni sasa sijui itakuwaje sasa. Hasemi amechoka, ila anajaribu kujustify, kulinda ile shida na mambo mengine.
Nataka ujue ukienda kwa Mungu sio ishu ya kuelezea, ni ishu ya kusema hii utumwa hii, hii umaskini hii ilikuwa na akina babangu, ilikuwa na akina mamangu, sikubali tena. Hii maisha ninaishi hii ya kulipanga renti, wakati kunao wanajiita landlord, na mimi niwe landlord sasa. Tubadilishane. Bwana Yesu asifiwe. Ama unafikiria mbingu itakasirika sana kwa sababu wewe ni landlord? Unajua kuna mtu anakuja Nairobi, yani amekuja mjini, akili yake yani kama iko formatted ya kwamba vile wazazi wake walikuja, babake alikuwa huku ama mjomba ama shangazi ama kasini yake alikaa huku, akafanya kazi, baadaye miaka fulani ikatoka ikaisha, akabeba nguo na paper bag, anajiona na yeye amebeba kagunia tena, anaenda nyumbani na nguo. Lazima uondoke kwenye hiyo. Usipotoka kwenye ile utajipata na wewe umefuata. Na utawaza ni mpango wa Mungu, ila sio mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naambia kwa sababu najua kule tumetoka. Mimi nilikuwa nakaa Githurai 45. Na nikasikia watu wale nilikuwa najua wamefutwa, wamefanyiwa retrenchment. So aliposimamishwa kazi nikajua sasa hapa hakuna mtu hata anajua Nairobi, kwa hivyo mimi sitakuwa naenda town. Dadangu alikuwa huko amesimamishwa. Shangazi zangu wote walikuwa kwa kampuni moja wengi. Nikasema sasa hapa sioni hata tumaini ya kwendanga Nairobi, nitakuwa naenda kufanya nini? Najua nani? Kwa hivyo akili yangu ikaswitch. Nitakuwa natoka Githurai ni ushago. Githurai ushago. Baadaye siku moja nikakaa, nikasema hakuna mtu najua Nairobi. Nikawaza, nikakumbuka, kanisa ile tulikuwa tunaenda ofisi iko town. Nikasema sasa nitakuwa naenda ofisi ya kanisa. Na nikienda pale nakutana na brethren, one moja mbili, tunaongea neno la Mungu kidogo, nachomoka narudi home. Lakini kwambie, nilipoingia Ufufuo na Uzima, nikagundua nilikuwa utumwani. Nikagundua akili yangu, nia yangu ilikuwa wapi? Utumwani. Nikaambia Mungu tunatoka. Nikaambia Mungu hapa lazima tuhame. Tulikuwa na mhangaiko ya mambo ya kulipa lipa rent. Unajua ukichelewa rent kuna shida kubwa sana. Ama hamjui? Chelewa kidogo. Kwetu ilikuwanga kufuli 4, waje yako 2. Ushafungiwa mpaka unafungiwa mpaka watoto wakafika level wanakuuliza next month mom tunaenda kwa uncle yupi? Mpaka unashindwa sasa hii ni gani? Ule walienda mara ya kwanza hapo wamezoea nyumba kama hiyo. Mmoja akakuja akaniambia, mom, bedroom ndio sitting room. Na chakula tunakulia sitting room, tunakulia bedroom. Halafu karai hazikai bafu, zinakaa sitting room. Na kitanda iko sitting room. Akaniuliza sasa sitting room iko wapi yanko? Hajui tumewapeleka ni makimbilio. Sababu huku kumeharibika. Sasa mara ya pili wakati tuliwaambia waende huko, akaniambia ai mama, sisi hatutaki kwenda. Mwambie sasa mtaenda wapi na kumefungwa? So unaanza kujadiliana waende kwa anko yupi sasa. Ule walienda kwingine wakasema huko hatutaki, watoto wake wanaogeanga nje, hakuna bathroom, turudishe kule kule. Lakini wao hawajui ni utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka tukamlingana Mungu, mwambie ishatosha, tumechoka, tumechoka. Nikamwambia Bishop, maisha hii imechosha. Akaniambia kweli? Nikamwambia tumechoka. Akaniuliza na mimi nikamuuliza na wewe hujachoka? Akaniambia nimechoka. Nikamuuliza watu wawili wamechoka na hii maisha wanafanyanga nini? Akaniambia tunamuitanga aliyeitwa na Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Ni Biblia inasema wakamuita, wakaugua, wakamlilia Bwana, naye Bwana akawasikia, akawatoa kwenye Uchoke, lazima useme kwa magonjwa haya haifai, hata kama nimeirithi, lazima iondoke irudi kwa aliyeituma kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Me, I want to tell you, everything you see has a beginning, it has an end. Chochote unachokiona, taabu yoyote, kuna vile iliingia. Hata umaskini unaouona huko kwenu ulianzia mahali. Kunaye aliye ulete, na vile uliingia unaweza ukatoka. Everything that has an entry point has an exit. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Mimi leo natoka utumwani. Natoka leo. Natoka leo. Nakataa kukaa utumwani. Nakataa kwa damu ya Yesu. Amen. Sasa nataka niongee jambo lingine hapo kidogo. Niseme ya kwamba mtu ambaye utashi wake huko utumwani pia huwa anasema ya kwamba kila kitu namwachia Mungu. Mungu afanye pasipo kujua ana uwezo ndani yake ya kufanya. Yaani mtu anasema nimemwachia Mungu. Wakati utasikia watu, kila mtu ukiongea naye ako na shida anakwambia mimi nimemwachia Mungu, jua huyo yuko wapi? Utumwani. Sema utumwani. Mimi nataka nikutoe kwenye hali fulani ya kwamba hata kama maisha ni mazito na namna gani, usiseme namwachia Mungu. Ujue Mungu anataka ufanye jambo. Mungu anataka upigane. Mungu anataka ushindane. Amen. Biblia inasema atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Sio Yesu aliitie jina lake ndio uokolewe. Ni atakaye liitia jina la Bwana. Na ndio unaona wakati Yesu alienda Gethsemane, alienda kuomba, alifunga siku 40, akaenda jangwani kuomba. Wakati alitoka, aliyekutana naye anaitwa nani? Hebu angalia alimuuliza nini? Alipata majaribu. Hebu angalia Biblia yako kwenye kitabu cha Mathayo 4 uniambie kama kuna mahali Yesu alisema nimemwachia Baba. Alisema hivyo? Alimwambia hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Wakati Elia Mtishbi anaenda kuvurugana na Yezebeli na mfalme Ahabu kuhusu Nabothi na vile aliuawa, alisema nimemwachia Mungu. Alienda hapo akamwambia, wewe na nyumba yako mmetenda maovu na mtalipia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo uko na mamlaka. Sema mimi nina mamlaka ya kudhibiti na kutiisha mashetani na wakaachia kwa jina la Yesu. Sema leo natoka utumwani, natoka utumwani, natoka utumwani wa shetani, wa magonjwa, wa balaa, wa mikosi. Leo natoka, leo natoka, leo natoka kwa jina la Yesu. Nataka ujue pia moyo wa mtu, mwili wa mtu na nafsi ya mtu zinaweza kutumikishwa ama kutumiwa kuzimu, zinaweza kupelekwa kuzimu. Tuangalie kitabu cha Ufunuo sasa, wakati namalizia. Ufunuo wa Yohana 18 mstari wa 11 mpaka 13. Nataka tuangalie, alafu nitateremka huko sasa kwa jina la Yesu. Kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa 11 hadi 13 imeandikwa, nao wafanyabiashara wa nchi walia na kumwombolezea. Na naomba tusome pamoja, si ndio? Ndio unieleze, unielewe vizuri. 1 2 3. Nao mumefungua? Fungua Biblia yako. Wale ambao wamefungua tusome pamoja sasa, wengine wakiwa wanafuata. 1 2 3. Nao wafanyabiashara wa nchi walia na kumwombolezea, kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yake tena. Kwa nini nataka tusome hii? Nataka ujue kwamba moyo wa mtu, nafsi ya mtu na Mwili wa mtu unaweza ukauzwa. Vile unasikia unaweza kupelekwa kuzimu, unaweza pia ukauzwa. Wapi? Kuzimu, ili utumikishwe, ili ufanyishwe mambo fulani. Sasa nataka tujifunze pamoja. Mstari wa 12, bidhaa ya dhahabu na fedha na kito chenye thamani na lulu na kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na hariri na nguo nyekundu na kila mti wa udi, na kila chombo cha pembe na kila chombo cha mti wa thamani nyingi na cha shaba na cha chuma na cha marimari, na mdarasini na iliki na uvumba na marhamu na ubani na mvinyo na mafuta ya mzeituni na unga mzuri na ngano na ng'ombe na kondoo na farasi na magari na miili na roho
Na roho za wanadamu,
na miili.
na roho za wanadamu
Sasa ukiangalia hapa utapata ni bidhaa zinazouzwa. Bidhaa zinafanywa nini?
nauzwa
Zinauzwa, ya kwamba na mpaka za miili na roho. Na Biblia inasema nao wafanyabiashara wa nchi wanalia na kumwombolezea kwa sababu hapana awezaye kununua bidhaa zao tena. Kwa hivyo kuna wakati utafika ya kwamba hizi bidhaa hazitauzika. Mnanielewa eh? Hizi bidhaa hazitauzika. Ndizo unazisikia zinatajwa, mpaka farasi, unga mzuri, mafuta ya mzeituni, hizo vitu zote. Lakini pale mwisho kuna bidhaa special ambao zinauzwa mpaka wa leo, zinaitwa miili na roho za wanadamu. Nataka ujue shetani ana wakala wake, wanaitwa wachawi, na ndio waweze kuimarisha utawala wao. Kuna biashara huwa wanafanya ndio waweze kujifaidi. Kuna mambo unaona duniani ambao wewe unawaza ni kawaida. Unapata mtu ameweka biashara tu, alianza kadogo, ghafla inapanuka inakuwa kiduka kubwa, anaanza kuwa supplier mkubwa, lakini ukimuuliza siri nyuma ya hii biashara ni nini, hawezi akakwambia. Majengo unaona makubwa, biashara kubwa, kampuni ni kubwa, zilianzishwa na mtu, lakini wewe ndio unawaza ya kwamba hata mimi nitafanikiwa kama wao, lakini wewe ndio hujui ya kwamba nyuma ya hiyo shirika kuna biashara zilifanywa, ambao biashara hizi zinahusu kuuza roho na miili ya watu. Zinauzwa wapi? Kuzimu. Zinauziwa wapi? Shetani anauziwa, ndio akishanunua naye anakupa kile unataka. Mimi nataka pesa, unamuuza mamako. Mimi nataka utajiri, unamuuza dadako. Ndizo biashara za roho na mili ya wanadamu. Lakini pia nataka ujue ya kwamba mtu anaweza kuimbiwa moyo ukauzwa. Yule mtu akawa ana matatizo mingi, hana amani. Na sio hiyo peke yake, anatembea huku, lakini wewe unawaza ni mtu, ila kumbe yeye yuko wapi? Yuko kuzimu. Na watu wa aina hii ndio unaona wengi wamejaa matatizo. Kwa nini? Wewe unamuona ni mtu, lakini kumbe mtu mwenyewe yuko wapi? Kuzimu. Mtu mwenyewe yuko wapi? Mahali anafanyishwa kazi. Hizi ni biashara zinaendelea kila siku. Na mimi nataka nikupe mfano. Kuna siku moja tulikuwa tunaomba hapa ibadani, na tukaomba baada ya kuhubiri. Nakumbuka kijana mmoja aliombewa. Alipoulizwa umetoka wapi, baada ya dakika 15 maombi ilipoanza akaanguka, kaa anaombewa.
Watu wameanza kuita njoo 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 kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Alipoulizwa umetoka wapi? Akasema mimi nimetoka kwa babu yangu Kisii. Wapi? Wapi? Tukamuuliza Kisii, hapa na Kisii ni wapi wewe? Wangapi wanajuanga Kisii hata kama ni kusikia, hata kama hujaienda? Inua mkono. Iko karibu sana. Ni kama kwenda Nairobi. Si ni mbali. Kutoka hapa uende huko unahitaji kama masaa 4 5, si ni kweli? Lakini yeye baada ya nusu saa anaambia waliomuombea kwamba nimetoka wapi? Kisii. Akaulizwa umekujaje? Akasema nimesikia njoo. Umekuja na usafiri gani? Akasema nimesikia nini? Njoo. Tatizo lilikuwa nini? Ya kwamba huku mnamuona anatembea, lakini yeye mwenyewe yuko wapi? Yuko Kisii. Tunamuuliza, nani alikupeleka? Anasema babu zangu. Anauliza wako? Anasema walikufa. In other words, kuna watu wanafanya biashara za unafanya hii inafanikiwa, unaanza ka biashara kanafanikiwa, unaenda shule unafanikiwa, unaanza kufanya fanya mambo unafanikiwa. Ndio ile kusudi la Mungu ulilotoka nalo mbinguni, na sio kitu inaonekana kwa macho, ni kitu cha rohoni. Amen. Sasa wachawi wanajua ili huyu mtu asiende popote, ili maisha yake ya resort to nothing, tumechukua nyota yake. Wakichukua utaishi kuhangaika, unaenda kutafuta kazi, wale wanakuangalia hivi wanakuambia hatutaki mtu kama wewe. Wengine wanachaguliwa, unajipata unaachwa, unajiuliza shida yangu ni nini? Kumbe nyota haipo. Kinachofanya watu wavutwe kwako, people to be attracted to you, ni kwa sababu una nyota. Kama nyota haipo, watu wanakutenga, watu wanaondoka, watu wanakaa kando. Kwa sababu gani? Ile attraction, ile mvuto inatokana na nyota ulio nayo. Na ndio unaona ukisoma kitabu cha Mathayo 2 utapata kuna mama juzi wa mashariki. Maandiko inasema walipoiona nyota ya Yesu kutoka wapi? Magharibi ya mbali, mashariki ya mbali, wakapanga safari. Ukifuata safari yao, wametoka China, wametoka Bangkok, wametoka India, lakini wanasema nini? Tumeona mfalme. Na wakapanga safari miaka mingi kabla hajazaliwa. Wakati huo usafiri haukuwa mzuri, wakaanza safari, wamebeba mpaka zawadi. Zawadi moja ni dhahabu, zawadi ya pili ni manemane, zawadi ya pili ni engine ni uvumba. Wanaenda kumuona mfalme aliyezaliwa Israeli. Mpaka wanapita pita, wanaenda wanapotelea kwa Herode. Walipopotelea pale wakamuuliza, wakaulizwa, mmekuja ni nini mnatafuta nyinyi, mnakaa wageni wageni? Wakasema sisi unatuona tumejua na tumefahamu na tumefuata nyota. Tumefuata nini? Nyota. In other words, nyota yako ikionekana kuna watakufuata. Nyota yako ikionekana kuna wageni
Watatoka mbali waje wakufuate wewe. Isipoonekana hawana namna ya kukufuata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wale wametoka mbali wanaifuata nini? Nyota. Wanasema tumeiona nyota kutoka mashariki, na aliyezaliwa ni mfalme, na tumekuja kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Inatufundisha ya kwamba kumbe kunao wanafanya biashara za nyota za watu. Ile nyota ikichukuliwa, hata ufanye kazi na bidii gani huwezi ukafaulu. Utajipata hata hakuna kitu unafanikiwa. Utapata hakuna mtu anakukubali. Mtu yeyote ambaye anatakiwa akusaidie, akuvushe uendelee, hutamuona maishani.
Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kitu ulicho nacho ambacho kimechukuliwa. Sasa sema Baba Mungu. Sema Baba Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, leo naomba nataka tuombe msamaha kwanza, sawa eh? Kwa nini hizi vitu zote huwa zinafanyika? Kwa sababu namna fulani umefungua mlango, ama unaishi maisha ya dhambi, ama kuna maisha unaishi ambao hayamfurahishi Mungu. Ukiishi maisha ya kujichanganya, wachawi wanapata nafasi ya kuchukua kitu kwako. Ni sawasawa na leo umetoka nyumbani, umeacha mlango wazi, umeenda kwa duka na kuna mtu mbaya amepita pale, si atachukua? Akiona TV si atapita nayo. Kama umeacha pesa hapo na iko na pesa utaipata. Ni kwa sababu umeacha mlango wazi. Watu wengi huwa wanaacha maisha yao milango wazi kwa namna ya kutenda dhambi. Ukitenda dhambi, shetani anapata nafasi ya kuimba vitu zako. Biblia inasema ya kwamba kuna watu walipanda ngano, walisema tumepanda ngano safi, baadaye wakaondoka wakaenda. Waliporudi wakapata ngano imeota na imekuwa vizuri, lakini katikati ya ngano kuna magugu. Wakaenda kwa mwenye shamba wakamuuliza, mbona tulipanda ngano safi? Bwana Yesu asifiwe. Mbona tulipanda ngano safi? Nini imefanyika? Biblia inasema mwenye shamba akawaambia, mlipolala, adui alikuja akapanda. Wakati mwingine kinachosababisha adui akuimbia wewe, adui apande, adui achukue kitu kwako, ni kwa sababu umelala kiroho. Amen. Ukiamka kulala kiroho ni nini? Hauombi, hauendi ibadani, wewe unakaa nyumbani tu. Wewe unasema hata nikikaa tu niombee nyumbani imetosha. Haitoshi. Sababu inayofanya uende kanisani ni kwa sababu kanisani kuna madhabahu, na ile madhabahu ndio kiunganishi cha maisha yako, ili maombi yako itoke hapa ulipo imwendee Mungu, na itoke kwa Mungu majibu ikuje kwako. Sasa nyumbani hauna madhabahu, kazini hakuna madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona hata ukisema mimi nitakuwa nahudhuria ibada kwa TV haitoshi. Amen. Mpaka utafute mahali ambapo ni nyumba ya Bwana na ni nyumba ya Mungu wa kweli, ndio maombi yako yaweze kujibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunataka tuombe msamaha, tumwambie Mungu, leo tunarejesha maisha yetu tena kwako, tunataka utusaidie, na kama kuna chochote cha kwangu ambao adui amechukua leo, lazima kirudi kwa jina la Yesu. Kama kuna nyota yangu imechukuliwa leo, naitaka kwa jina la Yesu. Kama afya yangu iko kuzimu leo, naitaka kwa jina la Yesu. Kama nia yangu imechukuliwa kuzimu leo, naifuatia kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sema Baba Mungu wa mbinguni. Funga macho sasa. Sema Baba Mungu wa mbinguni. Sema Baba Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, mchana wa leo naomba msamaha kwa ajili ya maisha yangu, dhambi zozote nilizozitenda kwa kujua au kwa kutokujua, naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unioshe dhambi hizi. Bwana Yesu, katika jina la Yesu, nisamehe leo, nisafishe leo, nioshe leo makosa yangu yote katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Futa jina langu katika kitabu cha mauti, kitabu cha mauti, andika jina langu leo katika kitabu cha uzima mbinguni, na unifanye mwanao kuanzia leo. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe. Asante Bwana Yesu kwa kunisaidia katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, Nafuata baraka zangu, nafuata mafanikio yangu, nafuata mikono yangu, nafuata moyo wangu, nafuata utashi wangu, nafuata mwili wangu. Mahali popote umepelekwa kuzimu, leo nautaka, nautaka, nautaka kwa jina la Yesu, naufuatia leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninashambulia kuzimu ya mateso iliyoshikilia afya yangu, iliyoshikilia akili yangu, iliyoshikilia utashi wangu, iliyoshikilia nyota yangu. Leo natuma moto, natuma moto. Naomba usimame sasa. Natuma moto. Rudia nyuma yangu ukiwa unasimama, sema leo natuma moto, natuma moto, natia moto wa Roho Mtakatifu kwenye mashimo ya mashetani, kwenye mashimo ya mashetani, mahali popote viungo vyangu vimeshikiliwa, nateketeza mashetani wote, na wateketeza leo, na wateketeza leo, na wateketeza leo, na wateketeza leo kwa jina la Yesu. Dakika mbili, anza kuwateketeza. Sema nateketeza kwa jina la Yesu. Mahali popote nyota yangu imeshikiliwa, nateketeza, natuma moto leo, nateketeza kwa jina la Yesu. Anza kuomba, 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 omba, omba sasa kwa jina la Yesu. Yakabora katarababa Isharabababa, robokotorakaboshahana makayarabo, yakaboshahana makayarabababa, indorobokotorikaboshaha, yakabora bababababa, ishahana makayarabababa. Omba, shindana na bidii sasa kwa jina la Yesu. Shindana, shindana, shindana sasa. Isharababababa, yandorobokotorakabababa, yakaborakatara yamokotora babababa, ishahana makayarabababa. Yandorobokotorakabo, ishahana makayara bababa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, naachia moto leo, naachia moto kuzimu yote, naachia moto kuzimu ya angani, kuzimu ya nchi kavu, kuzimu ya baharini. Natuma moto leo, nazusha moto huko, nateketeza mashetani wote, nateketeza wakala wa giza, nateketeza majoka wote, na wasambaratisha kwa moto wa Roho Mtakatifu. Yakaborakatara bababa, ishahana makayara bababa, roko bobo shahana makatara ba, yakabora katara bababa, ishahana makayara bababa, roko bobo shaikanama, yakabora katara bababa. Omba, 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 omba kwa bidii. Sambaza moto leo, sambaza moto leo, sambaza moto leo. Ila kababa, ishahana makayara bababa, achia moto leo, sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto kwa damu ya
Naachia moto leo, naachia moto leo, naachia moto leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mahala popote nyota yangu imeshikiliwa, mahali popote nia yangu imeshikiliwa leo, ninaachia moto, naachia moto leo. Yandoroboshaka parabo, yandoroboshaka parabo, ndoroboshaka parabo. Achia moto leo, teketeza leo, teketeza leo hii shaka parabo, yandoroboshaka, kila mashimo yote leo yaliyohifadhi damu leo, achia moto leo, naachia moto, ninaachia moto Roho Mtakatifu leo. Hii shaka parabo, yandoroboshaka parabo, yandoroboshaka parabo, naachia moto leo, ninautuma moto leo, yandoroboshaka parabo, mahali popote mikono yangu imehifadhiwa leo, ninatuma moto, ninaachia moto, moto Roho Mtakatifu leo, uteketeze leo, uteketeze leo, yandoroboshaka parabo, yandoroboshaka parabo, yandoroboshaka parabo, mahali popote akili zangu zimeshikiwa leo, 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 nautuma moto, nautuma moto leo kwa damu ya Yesu, naachia moto, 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 moto leo, moto leo, uteketeze leo, uteketeze leo, yeye boshaka parabo, kila mahali popote miguu imeshikiliwa leo, achia moto, achia moto, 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 moto leo, moto usambae leo, yandoroboshaka parabo, kuzimuni leo, mahali popote akili imeshikiwa, miguu imeshikiwa, nia imeshikiwa, moyo umeshikiwa leo, Achia moto, achia moto leo. Ribosha yende ribosha kaparabo, yende ribosha kaparabo, ribosha kaparabo.
Omba, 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 omba kwa bidii. Anza sasa kunyang'anya mali zako, nyang'anya baraka zako sasa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, anza kufuata sasa. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Leo naifuata nyumba ya mateso ambao mateso niliyo nayo inaachiliwa kutoka pale, ninaibomoa. Hey, huwezi bomoa staili hiyo. Sema naibomoa, sema naibomoa, sema naibomoa kwa jina la Yesu. Nabomoa nyumba ya mateso, naibomoa leo, naibomoa leo, naibomoa leo nyumba ya mateso inayoachilia huzuni kwangu, magonjwa kwangu, balaa kwangu, kutofanikiwa, naibomoa leo, naibomoa leo, naibomoa leo. Imeandikwa, bomoeni, bomoeni mpaka msingini. Na leo ninakamata nguzo zilizoshikilia nyumba ya utumwa niliyotumikishwa, naipasua, naibomoa, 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 naibomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninashambulia mashetani wote, majoka wote, wachawi wote wanaoshikilia nyota yangu, moyo wangu, nafsi yangu, leo nawateketeza, nawateketeza, nawateketeza mashetani wote, majoka wote, nawateketeza, nawateketeza kwa jina la Yesu. Nafuatia wachawi wanaofanya biashara na viungo vya mwili wangu na nyota yangu na utashi wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nawapiga, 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 nawapiga kwa jina la Yesu. Nashambulia wachawi wote, waganga wote, wasoma nyota wa familia wanaonitesa leo, naachilia moto, naachilia moto, natuma moto, nateketeza uwezo wao wa kunishikilia, nateketeza nguvu zao, nateketeza mamlaka zao za kunishikilia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa nanyang'anya nyota yangu. Anza kunyang'anya sasa kwa jina la Yesu. Nyang'anya baraka zako, nyang'anya nyota leo kwa jina la Yesu. Kama ni utashi, itisha sasa. Anza kusema na nyang'anya utashi, na nyang'anya akili, na nyang'anya viungo vyangu, na nyang'anya kwa damu ya mwana kondoo. Yakabababababa. Omba kwa bidii sasa kwa damu ya Yesu. Roho baba shahana makayaraba yakababababa ishahana makayarabababa isharabokotorabababa yakaborakadabababa irobobobo shahana makayarabo yakaboshahana makatarabo ishahana makayarabababa irobobo shahana makayarabababa. Nanyang'anya kwa damu ya Yesu, nanyang'anya nyota leo, nanyang'anya leo kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Yakababababa. Nyang'anya, nyang'anya, nyang'anya nyota. Robo kotora baba baba. Ishahana makayara baba baba. Nyang'anya kwa damu ya Yesu, nyang'anya kwa damu ya Yesu.
Nanyang'anya viungo vyangu, nanyang'anya nia yangu leo, nanyang'anya kwa damu ya Yesu nia yangu iliyochukuliwa kuzimu. Naita njoo, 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 na wapiga wote, walinzi majoka, walinzi wachawi, walinzi waliosoma nyota, wanaotumikisha nia, wanaotumikisha mawazo yake, na wapiga na waponda leo kwa jina la Yesu. Achia nia, achia nia yake leo, achia moyo leo, achia kwa damu ya Yesu, achia, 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 achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Itisha, itisha, itisha leo kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Leo ninalifuata tumbo la kuzimu lililoshikilia nyota yangu. Unajua, ukisikia ina meza inamaanisha ina mahali pa kuweka, mahali pa kutunza, si ndio? Eh? Mtu anakula kwa sababu ana tumbo la kutunzia nini? Chakula aliyokila. Mtu ambao hali hana tumbo, sawa? Ndio unaona malaika huwa hawali kwa sababu ni roho. Sema ni roho. Lakini kwa nini mtu anakula? Kwa sababu ako na mahali pa kutunzia ile chakula. Amen. Na ako na kinywa cha kutafunia. Kwa hivyo ukisikia kuzimu inaweza kumeza, inaweza kuachilia mateso, ni kwa sababu ina uwezo wa kutunza. Kwa hivyo ikiwa inatunza mateso, inaachilia. Ikiwa ina uwezo wa kutunza mabaya, inaachilia mabaya kwa watu. Amen. Ukisikia inaachilia, iko na kinywa na kwamba nimeze hii, halafu wakati inaachilia magonjwa niachilie hivi. Sasa sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ninaifuata tumbo la kuzimu lililoshikilia nyota yangu, mafanikio yangu, naipasua, naipasua, naipasua. Ewe tumbo la kuzimu uliyeshikilia mafanikio yangu leo, tapika, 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 tapika. Ewe tumbo la kuzimu uliyeshikilia maisha yangu, afya yangu, tapika, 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 tapika afya, tapika afya, tapika maisha yangu, tapika nyota, tapika leo, tapika leo, tapika leo, tapika nyota, tapika mikono. Jiombee, usiniangalie, nataka utapishe vitu zako sasa. Lazimisha watapike kwa jina la Yesu. Isharababababa rakatarababababa yakaporakatarabababa. Natapisha kichwa cha kuzimu kiliyoshikilia nyota, kiliyoshikilia mafanikio. Tapika leo, tapika akili, tapika afya, tapika familia ulioimeza, tapika kwa mamlaka ya jina la Yesu, tapika kwa damu ya Yesu, tapika kwa damu ya Yesu, tapika leo, tapika leo. Napasua tumbo la kuzimu lililoshikilia maisha yangu, nalitapisha. Tapika, tapika, tapika afya, tapika nyota, tapika leo, tapika makatara bababa, achia kwa jina la Yesu. Tapika kwa jina la Yesu. Tapika, tapika kwa damu ya Yesu. Tapika afya yangu, tapika baraka zangu, tapika akili, tapika mikono, tapika mafanikio, tapika yaka baba baba. Robo baba baba shana makatara yaka bora katara baba isha na makatara baba robo baba shana.
Nakutapisha ewe tumbo. Tapika, tapika kwa jina la Yesu.
Sema amen. Sema kuanzia sasa naita afya yangu, naita nyota yangu, naita mawazo yangu, naita nia yangu, nafsi yangu, naita njoo, naita njoo, Yakabababa, kama ni akili ita, kama ni nyota ita, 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 ita. Sema njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo, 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 nyota njoo, akili njoo, mafanikio njoo, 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 njoo. Ishara baba baba, indorobokotorakabo, ishahana makayara baba baba, rakabobo shahana makayara baba baba, indorobokotorikabo, yakabo shahana makayara baba baba, njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa damu ya Yesu, njoo, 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 akili njoo, akili njoo, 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 njoo kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Nataka sasa uangalie mikono yako. Shika mikono yako uangalie. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa, ewe mikono unatakiwa ulete baraka leo na kufuatia mahali popote umeshikiliwa kuzimu, na kutoa kuzimu leo, na kutoa kuzimu leo kwa jina la Yesu. Mikono yangu mahali popote imewekwa, naita njoo, naita njoo, naita njoo, naita njoo, miguu njoo, mikono njoo, mikono yangu njoo, sema njoo, sema njoo, sema njoo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo natangaza chochote nitakifuza na kukifanya na mikono hii kitafanikiwa, kitafanikiwa, kitafanikiwa kwa jina la